Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Florence Kimaro, natokea Mungushi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu ya nyumba ya mlima wa Bwana ambayo imenifanya leo ninang'aa. Nilikuja hapa nikiwa nimechoka sana sana. Nilikuwa si, yani kwa ujumla nilikuwa nimechoka. Lakini namtukuza Yesu, nilipofika mahali hapa nilikutana na wazazi wangu hao. Sikuwahi kutamkiwa neno la baraka. Wamekuwa wa kwanza kunitamkia. Wamekuwa wa kwanza kunitamkia maneno ya amani. Ninamtukuza Yesu.
Jitie tu nguvu, jitie nguvu tu, tunahitaji kusikia huo ushuhuda vizuri. Usijali. Jizuie tu, Mungu ametenda.
Nilikuwa ni mtu wa kukataliwa, mtu wa kudharauliwa. Lakini nyumba ya mlima wa Bwana imenifanya ni mtu wa kuthaminika sana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nikisema kitu sisikilizwi. Kila wakati nilikuwa ni wa kulia. Lakini namtukuza Yesu wa nyumba ya mlima wa Bwana, Kristo aliyembeba Tito na Pisi, amenipa kuwa mtu wa thamani. Siku moja ilitangazwa wana partners. Namtukuza Yesu. Sikuwepo ibadani siku hiyo, lakini taarifa ilinifikia. Iliponifikia sikukataa. Nilisema huyu Mungu aliyeniona hata kumtolea ni kidogo, hata kumtolea ameniona na mtukuza. Sina pa kutoa, lakini nitapata. Ninaishi kwenye nyumba ya kupanga takriban ni miaka 4 leo, nilikuwa nalipa kodi. Baada ya kutamka tu kwamba nitatoa partners, ule wakati yule mwenye nyumba hakunidai kodi ya nyumba. Nilikaa kwa mwaka mzima, unaenda ni mwaka wa pili, nikaa ninajiuliza, hivi huyu baba siku akija akiniambia nimlipe hela, ninatoa wapi? Nimeshalundikiza ni pesa nyingi, ninatoa wapi? Nikiwa ninajiuliza nasema sasa siku akija si ananifukuza, naenda wapi na watoto wangu? Nasikia tu faraja ndani. Wewe si unamtolea Mungu, sasa kwa nini unaogopa? Nikaa ninajitia moyo. Nikilala usiku nawaza, asubuhi nikiamka najitia moyo, nasema mimi ni mtoto wa mfalme, siogopi. Baba akitamka neno madhabahuni nalipokea, nasema ni la kwangu, nakaa nalo hivyo hivyo. Basi siku moja mwezi wa 4 amekuja, analima hapo jirani. Akaja jioni, amemaliza shughuli zake, niko nimekaa tu hapo na watoto, akaniita akaniambia, kuanzia leo ninakutamkia, umekaa hapa kwangu, utalinda haya maeneo, lakini hutonilipa chochote. Ninachokitaka utajikusanya, utatafuta kazi ufanye, upate eneo lako. Siku moja uje kwangu uniambie, baba, nimepata eneo, nimejenga kwangu, ndo unikabidhi eneo langu. Iwe nipo hai, iwe nimekufa, hakuna atakaye kutoa hapa mpaka siku utapata eneo lako la kuishi. Ni siri gani hiyo? Ni kukubali na kutii. Nikamwambia Mungu nitakutolea kwa partners tu shilingi 10,000 kwa mwezi. Imenifanya mimi naishi kwa amani sasa hivi na wala siwazi tena.
Haleluya. Pigie Yesu makofi na